Ndugu yangu, ada yako kwetu sisi ni kusubscribe TZ Time Online TV, lakini pia gonga kikengele ili uwe wa kwanza kupata exclusive zote. TZ Time Online TV ndio channel yako namba moja. Sasa hebu mueleze mtu ambaye haelewi kwamba kwa mfano wewe unapofanya promotion kwenye video TZ Time kama hivyo umekuja, unataka kulaunch, una launching ya wimbo wako mpya. Sasa wewe income yako unaipata wapi? Unaipata YouTube? Kama sio YouTube, unaipata kanisani unapoperform, au wewe pesa yako yani unaipatia wapi?
Cha kwanza kwenye digital platform ndo saizi zinaingia kwenye iTunes, wapi, kwenye Skiza, sehemu tofauti tofauti. Lakini pia na YouTube pia channel ni bado ni changa, ila ndo tunapambania ifikie. Lakini pili kwenye namna ya kuingiza mapato, nadhani tunataka kuarrange vitu vingi kwa ajili ya kuwafanya mashabiki wale ambao tunao tuwatumie ili waweze kutia nguvu na wenyewe pia. So tutakuwa tunaandaa baadhi ya event soon, naamini Mungu atafanya njia. So kuna impact itaonekana tu, lakini taratibu taratibu. Yes.
Na nilichokuwa nataka unieleweshe, kwa mfano mtu kama Goodluck Gozbert au yule bwana yule
Joel Lwaga,
Joel Lwaga au Paul Clement au huyu ndugu yako Ota Chilambo, wale ambao tayari wameshatengeneza fan base kwa muda mrefu, yani watu wanawajua, pesa zao wanazi kwenye issue.
Paul Clement.
Kwa mfano unapokuwa unataka kumhitaji, yani anaitwa na kanisa alafu kanisa ndo linalipa au inakuwaje yani hapo
Sasa ile inakuwaga ni msanii yeye mwenyewe, ambavyo ana term zake. Kuna mwingine hataki kulipwa, lazima anakuja kufanya huduma. Kuna mwingine yani it depends na mtu mwenyewe ambavyo ameweka mikakati yake mwenyewe. Lakini mimi uelewa wangu tu mkubwa upo kwenye hizo platform ambazo za Boomplay, si wapi, ndo at least na uelewa. Lakini hiyo swala la mtu kwenda kanisani kama kanisa linatoa au ni nani, mimi hiyo sifahamu.
hivi? Ngoja nikuulize kitu kimoja. Ni kweli kwamba yani hao wanategemea, hao wasanii wote wakubwa ambao mimi nawajua wanategemea digital platform tu peke yake?
Inategemea. Mimi sidhani kama wanategemea digital tu. Lazima show zinawalipa. Yeah, kufanya event show na nini na nini. Ukakuta sehemu umepata mwaliko, mtu wanapenda huduma yako, bwana njoo utuhudumie. Ukifika pale maisha yanakuwa hivyo. Yes.
Wanakupa sadaka. Yani kiuhalisia ni lazima pia kwa sababu wewe mwenyewe pia umetumia muda kujibrand hadi mtu anakujua.
Fanya video ya gharama,
Ehe. Kwa ni lazima pia kwa mfano mkutano labda mchungaji fulani pale unapokuwa unasikia kwamba mtu fulani atakuwepo pale, anakuta kwa kweli kufanya kazi ya Bwana, hata kweli ni kazi ya Bwana ndio, lakini pia na yeye ndo mziki ndo, ina maana si mziki ndo unamfanya yeye aishi kupitia kazi ile pale. Sasa kwa wewe kwa mfano ikitokea wanakuita, yani utasema ninaenda kutolea, namtolea Mungu au ninaenda pia na pesa, jamani mnifikirie?
Mimi cha kwanza nitatazama ni huduma gani inaenda kuifanya. Hiyo la kwanza. Kama anakwenda kusupport mtu aenda kutoa albamu yake huko, itabidi tukae mezani. Lakini unakuta mtu labda ana mkutano, anatangaza neno la Mungu, niko tayari kujitoa kwenda kwa sababu yeye mwenyewe hategemei kunufaika, anategemea kumtangaza Mungu na mimi nipo kwa ajili ya hiyo kazi. Kwa hiyo inategemea na sehemu gani na ni kitengo gani ambacho ya umeniitia. Unaona kabisa mwenzangu unaingiza hela, unaloji album hapo. Na mimi lazima nikae humo.
Okay, tuko na Asagwile. Asagwile anazidi kutupa vitu vizuri kabisa ambavyo kimsingi watu wanajifunza na watu wanaelimika. Sasa Asagwile, kuna kitu kimoja. Kuna swala hili la muziki. Mwanzoni ilikuwa ni gospel fulani hivi ambao ni ya kawaida sana. Suti pana, umenielewa bana? Kiatu fulani moka, unaona eh? Koti nene, yani ukiingia kama linapwaya hivi. Umeshaona eh? Sasa hivi mambo yamebadilika, unaona?
Ehe, mpaka mziki kabisa unajaribu kuwa na utune unakuwa kama Bongo Flava. Wakati mwanzoni tulikuwa tukisikiliza, kwa mfano mimi na changamoto, mimi Msabato. Mamangu nikimwekea nyimbo kama za kwenu unazozifanya, anasema ah, hii kitu gani huu mziki, hawa huni hawa. Unaona eh? Sasa ile yani haikupi changamoto, yani hawapi changamoto.
Changamoto ipo, lakini sasa hizi ni karne zinaenda zinabadilika. Zama zimebadilika. Yaani mambo yaliyokuwa zamani na sasa hivi ni tofauti. Kama unavyoona hata utengenezaji wa magorofa ya sasa hivi na zamani tofauti. Kwa hata watu wanabadilika. So mziki ni kitu ambacho kinaenda kwa kuchange. Sasa huwezi badilisha tu mziki na muonekano usibadilike. Kuna mziki ukiwa unafanya aina fulani ya mziki inabidi ufanane nao. Kila miziki ina muonekano wake. Kwa mfano mtu anaimba reggae, tunajua kacha ya reggae ikoje. Mtu akiwa anaimba sijui maboringo haya tunaonaga. So watu wanafuata zile protocol ambavyo mziki unaenda. Lakini kwenye kusema hiyo kwamba tufanye bado miziki kama ile ya zamani ya ile ya Kisabato unasema
Sabato au hata wakina Rose Muhando ni bebe zile tempo fulani hazijakaa kibongo flavor sana.
zile ni bebe zile. Yani zile pale nadhani wakati wake ulipita. Sasa hizi watu wanafanya vile ambavyo vinaendana na wakati huu. Na nini ambacho kinabadilisha marketing? Ambacho kinabadilisha marketing ni kwamba wasanii wenyewe cha kwanza tuseme wanachanganya ladha tofauti. Mtu anachukua ladha za Marekani, anachukua vitu vya tuseme nchi za jirani ambako pia yani nisemaje, tuna share yani baadhi ya vitu. Kwa hiyo ile kuchanganya ladha ndo tunapata vitu vipya tofauti na zamani. Unaona eh? Sababu leo hapa ukiwekewa sangulo hapa kaka, wewe unaweza ukakaa, bwana hii nyimbo gani bwana, hebu weka nyimbo mpya bwana. Tusikize nyimbo tumesikiza sana. Kwa hiyo hiyo inasababisha marketing pia kubadilika. Sio kwamba zile za zamani hawawezi kuzifanya kama vile vile. Wanaweza, lakini wanaendana na tempo, jinsi watu walivyo sasa hivi wanahitaji nini na nini. Ujue kusikiza nyimbo na dakika 10 ni unachoka. Siku hizi mtu anataka dakika 3 apate ujumbe wake humo full package na video yako amalize kuangalia, aingie nyingine, angalie wengine hivyo. Na soko limekuwa na watu wengi. Unaona eh? Watu wengi wanafanya gospel. Ukienda Kenya unaona kuna changamoto, ukienda wapi kuna changamoto. Hiyo inasababisha, na pia kila mtu ana ladha yake na kila mtu anataka kusikia vyote kwa wakati. Nimsikie Gozbert, nimsikie ASAGWILE, nimsikie Joel Lwaga, nimsikie Walter Chilambo, wote hawasikilize. Sasa ukiweka dakika 10 ndugu yangu, GB lote unamaliza wewe.
Okay, na, kwa mfano sasa kwa kanisani yani haionekani kama uhuni fulani, kwa sababu kuna nachokijua mimi kuna kwaya za kanisa zile. Umenielewa? Na zenyewe hazimbi kama mnavyoimba nyie. Sasa wewe wanaimba vile vile. Sasa kwa nyinyi ambao mnakuta mnapeleka ule ujumbe, kwanza ushawahi kuperform kanisani?
Yes, yes.
Mara nyingi tu. Yaani kwamba da bwana baadaye jiandae ndio unaenda kutumbuiza.
Sana tu.
Sana. Sasa watu wanaipokeaje ile kwamba oh ni da wote wanaipokea tu vizuri, yani iko ndio muziki unatakiwa kwa hivyo.
Mimi naona wengi wanapokea vizuri. Unajua, mashabiki wanaelewaga harakati. Wanaona kabisa hapa sasa hivi upepo huu umekaa kivijana vijana, upepo huu umekaa kiwazee wazee. Yaani mashabiki wenyewe wanajuaga. Kwa hiyo siku hizi kuna gospel singeli unazisikia kabisa watu wanaamsha popo kanisani. Yaani mambo yanawaka. Shetani ndo kama moto, ndo moto kweli, moto unamchoma. Kwa hiyo inatokana na nini? Mashabiki wenyewe wana enjoy, wanafurahia. Ingelikuwa wafurahii, sidhani kama kuna mtu angekuwa anafanya. Kwa sababu unaona unafanya kitu ambacho kinapondwa, hawakitaki, lakini wenyewe wanapenda. Na pili wana umo umo wanapata ujumbe, wanaelimika. Kwa sababu mimi napofanya mziki wa injili sifanyi tu kwa sababu ya waliomjua Yesu, waliomjua Kristo, waliookoka. Nafanya hata kwa ajili ya wale ambao hawamjui kabisa huyo nayemtumikia, ili niweze kuminspire na amjue zaidi. Ni lazima kuna baadhi ya vitu nivifanye. Kwa mfano kwenye kuzingatia aina ya muziki, unaona eh? Unaweza ukawa na beat ya Bongo Flava lakini ukaiandikia maneno mazuri, sababu injili inaketi kwenye neno, si aina ya muziki. Ile neno lile ambalo linapita mule ndo neno lenyewe husika.
Unaona, ukiwa hujaimba hayo maneno ya Mungu yanayomhusu Mungu, basi upo nje kabisa. Lakini unaimba maneno yanayomhusu Mungu na yanafundisha, hata ukichukua biti gani wewe weka tu, lakini neno la Mungu liwe ndani hapo.
Tuje kwenye maandiko. Maandiko yanachambua kwamba ni aina gani ya mziki uimbwe na aina gani ya mziki usiimbwe.
Na hapana, hiyo sijasikia hiyo.
Kwa wewe mwenyewe, yani kupitia Biblia.
Mimi yani sijawahi kuona mziki gani uimbo huu usiimbwe, hapana. Hata staili za kucheza sijaona kama kuna sehemu wamezielezea.
Kwa mfano sisi wa Sabato, sisi hatuchezichezi kwenye nyimbo. Umenielewa? Sasa naona hata Waroma nao pia kitu kama hicho. Sasa sijajua zile ni sheria za kanisa au ni nini, maana mimi sielewi.
Unajua Biblia ni kitabu kipana sana na kila mtu anakisoma kwa maarifa yake na kila mtu anafunuliwa tofauti, na ndio maana mchungaji anaweza kulihubiri neno hapa, huyu neno hilo hilo moja, huyu akalihubiri, lakini wote wasifanane, lakini neno hili. Kwa hiyo namna ya mapokeo ya jinsi watu wanavyoyatumia maneno ya kwenye Biblia ndo tunaishi humo, lakini kuhusu kufata nani awe nani yuko sahihi nani hayuko sahihi,
No, nilichokuwa namaanisha ni najua wote tunaabudu kitu kimoja. Lakini ninachotaka kujua
ile nani,
aina, yani kwamba yani kuna yani maandiko yameandika kwamba yani nyie mkiimba msichezecheze au nyinyi mfanye hivi, yani kuna sehemu ambapo kuna hivyo vitu.
ndio maana nikasema tafsiri ya Biblia jinsi ambavyo watu wanaitumia ndivyo ambavyo inaleta vitu vingi tofauti tofauti. Hapo nadhani utakuwa umenielewa. Sio lazima tuingie tukalicheki hilo neno. Tafsiri. Kuna siku ya Sabato pale tunaiona kwenye Biblia, lakini kuna wengine siku ya Sabato hawaifuati kama vile ambavyo imesema Biblia. Kwa hiyo yani ni namna tu watu wanaishije kwenye neno la Mungu ya. Muhimu tu ni kufanya vile Mungu ametaka basi.
Sawa sawa. Basi ni kitu kizuri. Sasa Asagwile, of course najua kila binadamu ana vitu ambavyo kimsingi katika maisha akivikumbuka huwa vinamsononesha na vinamfanya anajisikia vibaya, na sometimes hapendi kabisa kukumbuka kule alikotoka. Vipi kwako? Kuna kitu ambacho unaweza ukashare na sisi ambacho umewahi kukipitia sio kizuri, yani hakijawahi kukupendeza mpaka kesho kikisikiliza au ukisikia kinakufanya unakuwa mnyonge fulani?
Ya, kitu ambacho nikikumbukaga maisha ambayo niliishi wakati nikiwa mdogo, niliishi na watu baki. Yaani nikisema watu baki, yani ni ndugu, lakini mpaka leo nawaita watu baki kwa sababu mazingira nilikuwa nikikaa yalikuwa sio rafiki kwangu. Nilikuwa mazingira ya kuteseka sana. Yaani hiko kitu huwa nikikumbukaga kinaniumiza sana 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 sana. Na kipindi hicho mama yangu nakumbuka alikuwa Sumbawanga huko anatafuta maisha, swali niacha kule kwa wale ndugu zangu wengine, lakini mazingira yale yalikuwa yani niliishi maisha ya tabu mno mno mno. Kwa hiyo hicho kitu nikikumbukaga kinanifanyaga nijisikie vibaya sana, yani very pain yani. Yes.
Wapi ilikuwa wapi Mbeya.
Ilikuwa ni Mbeya. Yeah.
Oh yeah. Mpaka sasa hivi mko fresh tu na
Na hao watu hapana. Yaani mimi sababu nilikuwaga mdogo, yani nilikuwa naishi maisha ya kuteseka kiasi kwamba nilikuwaga natamani nisikie mama yako amekuja. Halafu nakumbuka siku ambayo alikuja, nililala mlangoni, ambapo yes kalala chumbani, mimi nililala mlangoni ili akitoka nimkamate tuondoke wote, kwa sababu asiniache pale tena. Yaani mazingira ya pale yalikuwa yani ni ya tabu, mpaka ilifika kipindi yule mwanamke wa yule baba ambaye tunaishi naye alikuwa ananiambia akija mamako hakikisha unaondoka, kwa sababu yeye ni mwenyewe kwa anionea huruma. Si unaelewa eh? Yani tulikuwa tunalelewa ndio, lakini mazingira ya mtoto kuwa katika hali kama ile, situation kama ile, kwa ni unyanyasaji sana kwangu. Alafu pili, alikuwa ukifanya kosa, upigaji wake ulikuwa yule jamaa kwanza anakufunga hii mikono hii. Kulikuwa na zile kenchi vijijini. Kwa zile kenchi anafunga zile kamba, unaning'inia hivi. Sawa, huko chini anatoa kiti, unakuwa kama msalabani fulani.
Unaning'inia kabisa hivi.
Unaning'inia mikono. Sawa eh? Serious. Alafu ukishafanya anakushusha ile nguo, kwa hiyo tako linakuwa nje. Ukishakuwa tako nje pale anaweka panga lake kama yeye anachapagi na fimbo, yeye anachapia panga tu. Unaelewa? Ndo maana yake.
Yaani utachezea mkongoto, utagongwa
Kwa pale unakaa kama kwa muda gani pale pale?
pale juu. Sasa yeye mwenyewe tu yani mpaka atakaposema amekuonea huruma pale unaongea maneno yote.
Akipenda.
Yaani unamaliza kila kitu, unaongea yote. Kwa hiyo situations hii, yani malezi yale yalikuwa yananifanya na sometimes nilikuwa nahisi naanza kuwa nunda, unaona hivyo, yani ilikuwa sio malezi mazuri kiukweli. Mtoto kumchapa vile yani ilikuwa da changamoto. Alafu sasa majirani, mpaka majirani walikuwa na wish yani niondoke ile eneo kwa sababu alikuwa anionea huruma sana. Ya hivyo. Hata yeye mwenyewe mke wake tu mwenyewe alikuwa anachezea cha moto. Kwa hiyo yani hamna mtu wa kukutetea. Yani akisema nakuchapa, haijalishi nakuchapa kimazingira gani. Hakuna mtu wa kuingilia. Kwa hiyo kipigo chake, unaomba Mungu arudi.
Mpaka sasa bado yupo.
Yupo, atakuwa yupo huko huko vijijini huko Musoma huko.
Na hajawahi kutafutaga wala nini.
Nishawahi kuonana naye kipindi fulani nikiwa na mama yangu.
Shakuwa mkubwa sasa.
Nishakuwaga mkubwa, afu sasa cha ajabu eti anakujaga anataka kumuoa mama yangu. Baadaye akuja ananiambia nataka nimuoe mama yako. Na siku hiyo mama ananiambia, huyu baba yako mdogo anataka eti nioe mimi. Afu mimi ni mke wa kaka yake. Huyu vipi? Yaani alikuwa na tabia za ajabu sana huyu jamaa. Sana alikuwa na tabia za ajabu. Yaani kama ningekufaga sijalisemaga hili, da. Toka sikumalizaga. Nashukuru leo TZ Time Online TV leo nimefunguka.
I say pole sana ndugu yangu.
Asante.
Katika maisha hivi vitu vyote vipo, na of course ni moja ya changamoto, watu wanapitia vitu vingi sana. Na of course pole sana bwana. Pole sana. Sasa kitu kizuri ambacho of course ukikikumbuka unasema hii I say hichi kitu siwezi kusahau, ni kitu kizuri sana.
Vizuri viko vingi. Mara nyingi mimi nimeanza
Nitajie vitatu ambavyo, yani top 3 yako ya vitu vizuri ambavyo ukisema dai hivi kwetu vitu vizuri sana katika maisha yangu.
uzuri unatofautiana. Lakini mimi nikisema labda kile kizuri ambacho kilifurahisha moyo wangu, haijalishi ni kitu au ni jambo, si ndio? Jambo la kwanza ambalo ni zuri, kuwa karibu na mama yangu ilikuwaga ni jambo fulani la furaha mpaka leo. Yaani hicho kitu kilikuwaga, yani nilikuwa na kiwish nikipate. Nilibahatikaga kukaa na mama yangu tangu hiyo nikianza tangu darasa la 4 mpaka sasa. Niko karibu naye mama yangu sana. Alafu pili, mamangu mimi aliumwa sana kuna kipindi. So mamangu aliumwa takriban miaka 3 alilala ndani tu. So alipokujaga kupona yani na kumkubali Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yake, ndipo aliokoka. Ile ilinifanya kusikia amani sana. Yaani ile furaha mpaka leo ipogo ndani yangu. Alafu kingine kizuri bwana, huwezi amini, siku ya kwanza kuingia studio blaza. Yaani leo naambiwa bwana unaenda studio kurekodi. Hey, ile siku bwana ilikuwaga siku tofauti. Nakumbuka nilimwagaga mama nataka kwenda kurekodi, mpaka nilileta vijana waje kuniombea asije akakataa, maana nilikuwa na wish niingie huko studio, nasikiaga studio kupoje. So siku naingia studio na rekodi, ilikuwa furaha sana kwangu, japo nilirekodi na watu wanakula bangi.
Sasa kipindi hicho ilikuwa na rekodi gospel au ilikuwa bongo flava?
Ilikuwa Bongo Flava na ndio ilikuwa mara ya kwanza naingia studio, yani kwa mara ya kwanza kabisa naingia studio. Yeah, kabisa.
Cha mwisho?
Cha mwisho kizuri nakumbuka viko vingi, yani natafuta kile ambacho kinabeba sana husika. Yes, cha kawaida lakini ilikuwa kizuri. Nilipofaulu wakati natoka darasa la 7 kwenda form 1, nilipoambiwa nimefaulu, blaza, ile issue ilikuwa sio mchezo, kwa sababu nilikuwa najiuliza mimi nikifeli naenda wapi? Maisha yenyewe haya mtaani. Ila siku nimeambiwa bwana umefaulu. Kwanza nakumbuka mimi nilifaulu second selection. Majibu ya pili kabisa. Yale ya kwanza yalitoka empty. Na nakumbuka siku hiyo wakati naenda kucheki matokeo, blaza yangu ndo alinisindikiza. Kaka, shuleni napajuaga na naenda kila siku, ila nilimzungusha. Nilimzungusha takribani siku nzima ilisha, tunatembea tunatafuta shule ilipo, kama nimekanyaga mdudu. Lakini kichwani nilikuwa nawaza huko tunakoenda akikuta matokeo sio itakuwaje? Blaza yangu anaweza akaninyuka fimbo huyu. Maana blaza yangu sio mkali, lakini alikuwa anapenda kuniona nasoma. So that ile siku nao sitakujaga kuisahau. Lakini Bahati nzuri nilikwenda nikakuta matokeo mazuri kabisa, second selection nimefaulu. Ile siku ilikuwa ya furaha sana kwangu. Ya. Ziko nyingi lakini hizo nadhani zimebeba sana husika.
Okay.
Ya.
This is TZ Time Online TV, na TZ Time Online TV ndio inakuwa inakupa kibali kabisa kupata zile zote exclusive kama hivi. Mambo yanakuwa mazuri kabisa, na of course ada yako kwetu sisi ni kusubscribe TZ Time Online TV, lakini ukigonga kile kikengele unakuwa unapata zile zote kama hivi, unapakua uwezavyo, unasikiliza na mambo yanakuwa yanaenda vizuri kabisa. Sasa Asagwile baada ya nyimbo ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Dunda na Yesu, of course nakumbuka hata kwenye BSS uliweza kuperform. Of course imesogea, imeenda kwa wakati wake. Sasa nyimbo hii mpya inaitwaje? Umefanya na nani, au kama umefanya mwenyewe ni kitu kizuri pia. Na nilichotaka kujua kwamba nyimbo inaitwaje na nini na vitu kama.
Nyimbo inaitwa Asante Baba. Ni nyimbo ambayo inahusiana kabisa, imegusa sana maisha yangu kwa sababu maneno niliyoyaimba mule kidogo na maisha yangu vinawiana, lakini pia niliamini changamoto ninazozipitia mimi inawezekana kuna wengi pia wanazipitia. So nikiandika kitu chenye uhalisia kinaweza kikagusa mwingine na mwingine na mwingine. Nyimbo inaitwa Asante Baba, maana yake nimezungumzia sana kumshukuru Mungu, unaona eh? Unaweza ukawa unapitia mengi, unakutana na changamoto nyingi, lakini kushukuru ni jambo zuri. Umeona eh? Kumwambia Mungu asante hata kwa haya magumu unayokutana nayo, asante. Hata kwa hizi changamoto unazoziona, asante Baba. Nakumbuka verse ya pili nimeandika, nikitafakari njia zangu, nikitazama mapito yangu na kuona wewe. Because Mungu amehusika sana kwenye maisha yangu katika kila ambacho nimekifanya. Kila movement ambayo nimeifanya, Mungu amekuwa akinionyesha mpaka kuna kipindi unaona huyu sio mimi, huyu ni Mungu. Mimi nimekuwa hapa, mimi nimefikia hapa, sio mimi. Huyu kaja, sio mimi, huyu ni Mungu. So nikitafakari, nikiangalia njia zote, naona hakuna sehemu nimefanya kwa akili zangu, hakuna nimefanya kwa uwezo wa kufikiria, tuseme labda kwa sababu mimi ni mzima, natembea na pumzi, basi nimeweza kufanya. No, ni Mungu ndiye amefanya. Ndio maana nikatoa hiyo nyimbo inaitwa Asante Baba. Na hiyo nyimbo ameproduce Walter Chilambo. Uandishi mule ndani nimehusika mwenyewe, lakini pia na Walter pia amehusika zaidi. So imekutanisha vichwa fulani amazing. Tumefanya kazi hiyo, yes.
Katika wa Bongo Flava kumekuwa kuna uchoo fulani katika kazi. Yaani mimi kukaa na kukuandikia wewe, hiyo ni changamoto kabisa. Au kushare tu inakuwa ni kitu kigumu, kwa sababu mimi nitaimba nini kidogo ikoje.
Kwenye gospel bahati nzuri, unajua mtu akikuandikia afu ukasema hujaandikiwa, ushatenda dhambi, ushakosea, yani ushadanganya, hata kazi yako haiwezi kuwa na baraka. Lakini wenzetu kule najuaga uofu hawana. Hata kusema unaweza ukawa ndugu yangu Tanda umemwandikia, hata asikutaje kwa sababu anajua kwani utanifanya nini bwana? Unaona, na yeye anaogopa kurudisha CV kwa sababu anahisi kama watu watamtazama sana yule ambaye kaandika, sio yeye tena. Sasa hiyo sio nzuri. Wasanii wa nje mbona wanaandikiwa sana na wanasema, tunaona kabisa mtu album nzima unakuta kaandikiwa, lakini aliyeandika atanufaika na alichokifanya na aliyefanya atanufaika hivyo. Yeah.
Okay, umesema inaitwaje nyimbo?
Asante Baba.
Asante Baba. Asante Baba ndo nyimbo ambayo of course ameweza kuifanya, au ni ndo nyimbo ambayo inakuja. Umesema unaiachia tarehe ngapi?
Tarehe 29 itakuwa release audio, nitaitambulisha, yes. Yeah.
Unafanya audio na video au unatambulisha audio kwanza?
Taanza audio then ndo nitafuata video. Yeah.
Okay. Basi ni kitu kizuri sana. Uspecial labda katika hiyo nyimbo unaweza ukatupa full style kidogo tu tukaweza kusikia. Unajua pia ni muda. Watu hawajawahi kusikia kidogo, hata ukiperform kidogo.
Kuna tena mwingine mwenye mamlaka kama we, mfalme wa wafalme ni wewe, siabudu mwingine. Baba nishike mkono, ukae na mimi, usiponishika mkono nitabaki na nani? Nikitembea na we Yesu, Nitakuwa salama, mkono wako utanivusha, nikiwa ndani ya Yesu. Sipo kama wengine, sipo kama wengine, unanifanya wa tofauti. Asante Baba, asante Baba, Yesu, asante Baba, oh. Yes.
Wow. Bwana, ni bonge moja la nyimbo kutoka kwa Asagwile, inakwenda kwa jina la Asante Baba. Asante Baba ndio nyimbo ambayo inaenda kutoka of course tarehe ngapi?
Tarehe 29 Jumapili.
Jumapili hii usiache kusubscribe YouTube account ya Asagwile, utaweza kuona audio kwa mara ya kwanza kabisa. Na kuomba ndugu yangu, rafiki, jamaa, popote ulipo na sehemu yoyote ile, basi nenda ka subscribe, anza kusubscribe now ili Jumapili uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata moja ya nyimbo mpya kutoka kwa Asagwile. Na hapa tupo Bahari Bakery. Bahari Bakery ndio of course wameweza kutupa bonge moja la gift kama mnavyoona hapa. Tunakunywa juice na mambo yanakuwa yanaenda vizuri kabisa, lakini kama unakuwa una shida au unahitaji kupata zile keki ambazo ni classic basi hapa ndio sehemu yenyewe. Ukitaka vitu vitamu, mikate na of course na vitu vingine vyote kabisa, basi njoo Bahari Bakery ili uweze kuwa wa kwanza kupata kila kitu kabisa. Na TZ Time ndo tunakuwa tunakupa fursa ya kuweza kujua kila kitu chote ambacho kinaendelea kupitia akaunti yetu ya YouTube. Sasa ada yetu kwako ni kusubscribe TZ Time Online TV, unakuwa unapata kila kitu kabisa ambacho kinakuwa kikiendelea. Ndugu yangu, ada yako kwetu sisi ni kusubscribe TZ Time Online TV, lakini pia gonga kikengele ili uwe wa kwanza kupata exclusive zote. TZ Time Online TV ndio channel yako namba 1.